Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Sema na Citizen tukiwa katika kaunti ya Mombasa na tunaendelea na mada yetu ya siku ya leo ambapo tunajadili mengi kuhusiana na changamoto wanazopitia wazazi wa kuwalea wale watoto ambao wameweza kuathirika na dawa za kulevya. Na hapa katika kaunti ya Mombasa swala hili si geni, limekuwepo, lipo, na kwa sasa nipo maskani wanavyosema wenyewe katika kaunti hii ya Mombasa, na baadhi ya wale ambao wameathirika pia ni wazazi. Na ningependa kumuhusisha bwana mmoja hapa. Tueleze majina yako, unakuita nani?
Kwa majina anajulikana kama Robi Mwashigali, ni mkazi na mzaliwa wa kaunti hii ya Mombasa 001.
Kwa mtoto labda huwa kama mzazi inakuathiri vipi?
Inakuathiri pakubwa, maanake kwanza kuna zile kesi za utundu wake, kwa sababu ni lazima ajihangaikie aweze kupata ile pesa ya kuanza kutumia kusustain ile matumizi yake ya mihadarati.
Alafu sasa ikiwa kama wengi wanavyosema hapa maskani kwamba wewe umeathirika, mtoto ameathirika, itakuwaje?
Kwa kweli hilo ni swala ambalo ni janga ambalo pia serikali ingebidi ingilie ndani, kwa sababu kwanza unatengwa na jamii, unakuwa huna rafiki, unakuwa uko peke yako, huna kukuangalia. Ukiwa na matatizo ni wewe peke yako, hakuna anayekutaka kabisa katika jamii ukiwa umeathirika na masuala haya ya utumizi wa mihadarati.
Ukisema wanatengwa, labda wanawatenga kivipi? Una mifano?
Naam, kuna mifano mingi. Unakuta pengine hata familia yako haikuhusishi kwenye masuala yako, pengine kama kuna family, kuna ploti ya urithi, unakuwa wewe unachukuliwa kama si mtu wa maana, hauhusishwi. Pengine kama swala kama ya harusi, ndoa za mtoto wako mwenyewe za kuwa anaozwa na familia yako, na wewe mwenyewe huhusishwi, kwa sababu unachukuliwa ni kama mwenda wazimu, hujifai. Sasa unakuta wewe unakuwa umetengwa na jamii kwa njia nyingi sana. Naam.
Shikilia hapo. Nikija hapa kwa bwana wangu, unakuita nani?
Ndugu yangu mimi naitwa Ali Bakari Hamisi.
Hili swala la mihadarati limewaathiri kivipi?
Hili swala la mihadarati limetuathiri vibaya sana. Kwa ubaya wenyewe, mwanzo tumetengwa na jamii, tumetengwa na kila mtu nyumbani. Hatuna hata mtu kutusaidia. Hata mzazi wako unapokuwa wewe umeshikika hata kijigonjwa kidogo kile, kumwambia wewe ni mgonjwa hakuamini. Inakuwa ni kama ambaye ni trick, anaona ambaye unamtungia. Sasa tungelipenda yani watu waelewe ndio wazazi wetu, yani kama unapokuwa sisi ni wagonjwa.
Na hapa mlipo ni eneo moja la kuweza kurekebika, labda unapopata nafuu huwa nyumbani wanakuchukuliaje?
Kusema kweli, tangu nilipoanza kuingia kwa hii mate mpaka sasa hii nimeona kweli mate imeturegesha katika family pale pale. Maana kama ni mzazi wangu wa kike amezidi kunipenda na amezidi kunikubali. Imekuwa mpaka leo hii mimi nampikia mamangu chakula na nakula, anasikia raha.
Kitambo ilikuwaje?
Kitambo ilikuwa haiwezekani na wala sina time kabisa na mzazi wangu kukaa naye chini. Ilikuwa mimi na yeye ni adui, paka na panya. Unavyomuona mzazi yani imekuwa yeye ni panya, mimi ni paka. Nikiamka mimi ni kuosha uso na kwenda zangu. Na nyumba ni yetu ya family.
Asante sana. Wacha nimpishe huyu bwana, mpishe huyu bwana pia ingie maskani kidogo. Njoo kae hapa ndugu yangu. Haya, kwa muda kidogo tu, labda wewe hili swala unalichukuliaje la changamoto wanazopitia watu uraibu na pamoja na watoto
Changamoto tunazozipitia hapa, hakuna makazi. Tushatoka katika uteja, tutumia methadone, lakini kazi hatujapata mpaka sasa. Ndio tukakaa wengi tu hapa hivi, hakuna makazi.
nyumbani, jamii inayochukuliaje?
Hivyo hivyo tukaa ambao bado tutadharaulika, manake kwa sababu kama upeleki kitu nyumbani utachukuliwa vipi wewe?
Safi, asante sana.
Lazima utadharaulika hapo, ama kama upeleki kitu nyumbani lazima watu watakudharau.
Asante sana.
Mkono mtupu haurambwi kawaida.
Asante sana. Wamesema mkono mtupu haurambi, lakini wengi wanasema kwamba katika masuala ya jamii ni muhimu waweze kuwakubali na kuweza kuwatambua kwamba wanazidi kurekebika na kile na jinsi wanavyosema katika kaunti ya Mombasa vijana wengi wameweza kuathirika, lakini changamoto pia ni tele. Kutoka kaunti ya Mombasa, mtazamaji, tunaelekea katika kaunti ya Nakuru ambapo kakangu Ivan Sasiba yuko katika upande wa pili.
Shukran sana Francis Mtalaki, ukiwa mji huo wa Mombasa, ukiwa tu unazungumzia masala sawia na ile ambayo tutakuwa tukizungumzia hapa. Niseme tu kwamba changamoto za kuwalea wale watoto walioathirika na masala ya dawa za kulevya, na moja kwa moja tu nitakuwa nazungumza na yule mseme kwamba mmiliki wa mahali hapa ambacho ni hiki ni kituo cha kuweza tu kurekebisha tabia wale watoto na watu wazima pia Wale ambao wameathirika pakubwa na utumiaji wa mihadarati au dawa zile za kulevya, na tuseme kwamba mwenyewe ni Mheshimiwa John Mututho ambaye pia amewahi kama mwenyekiti wa niseme wa kile kitengo cha kuweza tu kupambana na masala ya dawa za kulevya nchini NACADA. Ukianza tu pengine kwa kujitambulisha, tuambie changamoto zipi hapa kwako. Tunajua kwamba umekuwa mstari wa mbele kuweza tu kuhakikisha kwamba dawa za kulevya hasa kwa watoto wa mtaani mmeweza kutoa, changamoto zipi mnapambana nazo kwa kuwalea watoto kama hao na kuwarekebisha?
Mimi naitwa Mheshimiwa John Mututho, ndio mmiliki wa hiki kituo John Mututho Empowerment Center JOMEC hapa Nakuru. Hiki ndicho kituo kikubwa kabisa katika Afrika nzima. Na changamoto kubwa yetu ni kwamba wale watoto wakishatibiwa, tukishawapata matibabu, hawana la kufanya after that. Pengine warudi shule ama wapatiwe biashara fulani. Kwa mfano, kamera yako pengine utakuja wakati mwingine uweze kuona, utakuta vijana wamekuwa na afya kabisa, wako timamu. Sasa tunajaribu kutafuta wadhamini ili tuwatafutie kama zile my equipment za bakery, kama ile car wash, kama ile kazi nyingine ambayo mtu anaweza fanya. Tunaongea na serikali ya Israeli, hao Wayahudi waweze kutoa irrigation equipment ili wafanye jambo, kwa sababu hakuna haja ya kutibu mtu akirudi nyumbani anakuwa tu ile hali aliyokuwa mwanzoni pale.
Hebu tuambie pengine kabla wapone, changamoto ni zipi za kuwa pengine kuwasikiza, kuongea nao, kuweza kuwalea, kuwatibu, zipi changamoto mnapitia kwa wakati wa niseme tu katika muda huu wa kuweza kuwarekebisha?
Wiki ya kwanza ya pili huwa ni mateso. Wenyewe wako na ile cleaving mbaya, wako watukutu, hawataki kuambiwa, hawataki kuelewa. Lakini baada ya wiki mbili hivi huwa ni watu wazuri sana. Hapo ukitembea utawakuta tu ni watu wa kawaida tu, ni watoto wa kawaida. Lakini wiki ya kwanza na ya pili lazima tunakuwa alert, wanaweza hata leta damage kubwa sana. Lakini si kupenda kwao, ni ile hali ya ile madawa wakati ule mwanzo, wakati imekuwa withdrawn, ile withdrawal symptom ni very violent. Kuna treatment ama kuna matibabu aina mbili hapa ambayo tunafanya. Ile inayoitwa na serikali Medically Assisted Therapy, MAT. MAT ndio ile inafanya watu wanapata methadone kule. Hapa tunatumia dawa nyingine maarufu sana inaitwa Naltrexone. Naltrexone iko na umaarufu kushinda methadone kwa mbali sana. Sasa wakati huo tunatumia hii dawa ndio huwa na changamoto kubwa, kwa sababu yenyewe naltrexone iko na gharama kubwa sana. Na sasa huwa sehemu ya pili ni ile kuongea na hawa, kuambia wewe ni nani, mimi naitwa Mutiso, kwenu ni wapi, sijui, mama anaitwa nani, hata sikumbuki. Lakini tunaelewana. After 2 months anatuambia hata babu alikuwa nani, vile nasikia gogo alikuwa nani. Sasa tunakuwa tumeelewana.
Hebu pengine tuambie tu, najua kwamba umeweza kukutana nao si hapa peke yake, mtaani, familia, jamii. Changamoto ni zipi? Unafikiria ni lipi lifanywa hasa kwa zile kaunti au niseme kwamba serikali kuu ambazo tunajua kwamba tatizo kubwa, njia zipi zitumike kuhakikisha kwamba wameweza kurekebishwa na kuweza kupata cha kufanya?
Tutoe bajeti kubwa kusaidia hawa watoto. Kwa mfano Pwani, Mombasa, hakuna haja ya sisi kuongea mambo mengi sana, mambo ya watalii bila kuweka bajeti maalum. Mimi ningesema wekewe bajeti kama bilioni 10, bilioni 20 kule Pwani. Wapatie NACADA kama bilioni 10 hivyo 15, kama Nakuru wawe na bilioni kama 5, kama ni Nyeri kama bilioni 1. Iwe huu mradi uko kabisa ndani ya serikali. Lakini wakati huu ni ile tu cosmetic, ni ile kusema tu maneno, kupiga tu porojo, lakini hakuna mtu ambaye ako na uwezo wa kufanya ile jambo ambalo linatakiwa kufanywa. Kwa mfano, serikali yetu hii serikali ya Kenya kwa miaka 5 ambayo imepita sasa imetibu watu 4,500. 4,500 hapa. Si hapa kwetu. Generally sisi hapa kwa miaka miwili tumetibu watu 1,600. Mimi hapana serikali, hiki ni kituo kidogo kulingana na serikali. Serikali inatakiwa iwe imetibu watu kama nusu milioni kwa wakati huu, na waweke miradi ambayo itasaidia. Mabenki pia mfungue milango. Tukiweka recommendation, huyu jamaa amepona, usimuulize banking details ya miezi 6, hana. Huyu jamaa amekuwa mitaani amepona tu. Natoa rambirambi zangu kwa Bob Collymore kwa kifo chake, lakini nimesikia leo kwamba hata yeye alikuwa kama chokora mwanzo. Watu wakitibiwa lazima watakuja kuwa watu wakubwa sana. Shukran sana.
Haya, mlivyosikia, huyo ni Mheshimiwa John Mututho ambaye ni mmiliki na niseme tu mwanzilishi wa kituo hiki, akiweza tu kutuambia changamoto anazozipitia katika kituo hiki kuweza tu kuhakikisha watoto hawa ambao wameathirika na mihadarati au dawa za kulevya wameweza kupata nafasi ya kukua pia, niseme nafasi nzuri ya kuwa wenye muhimu katika jamii zetu. Na kutoka na jimbo la Nakuru nitawapeleka tu mapumzikoni, na tutakaporejea basi mwenzangu Rashid Abdalla ataweza kukamilisha kipindi hiki akiwa katika makao makuu ya Royal Media Services.